Inayofanya mtu ashindwe kujua kutoa sadaka kwa usahihi. Sababu ya kwanza ni kuto kujua aina ya sadaka zinazotolewa, kuto kujua maana ya sadaka anayoitoa, kuto kujua faida ya sadaka anayoitoa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Mtu asipojua aina au maana au kazi ya sadaka inayotolewa au faida yake, hawezi kutoa kwa usahihi. Ndio maana katika somo langu nitafundisha aina ya sadaka zetu, matumizi ya sadaka zetu na faida ya sadaka kwa mtoaji. Kuna mtu unaweza kumlaumu, unaweza kumsema, unaweza kusema hivi, afanye hivi, kumbe ni kwa sababu ya kuto kuchanganua, kuto kujua faida, kuto kujua aina ya sadaka. Kwa hiyo anakuta sadaka zinatolewa, anatoa kwa mkumbo tu, anatoa kwa sababu kuna watu wengine wanatoa, lakini kiukweli alipaswa afundishwe. Na nitachanganua siku zinazofuata, lakini leo nitaeleza faida kadhaa za utoaji wa sadaka. Sababu ya pili inayofanya mtu ashindwe kutoa sadaka kwa usahihi ni ukosefu wa imani katika kutoa. Ukosefu wa imani katika kutoa. Mambo ya Walawi, kitabu cha Waebrania sura ya 11. Ukosefu wa imani. Waebrania 11 mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4.
Waebrania 11 mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ndio.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Haleluya. Habili atoe sadaka iliyo bora ni imani. Tofauti ya Habili na Kaini ilikuwa tendo la imani. Imani ndiyo iliyomsukuma Habili aweze kutoa sadaka iliyo bora. Alijua ninayempa katika sadaka. Tuko pamoja? Halo. Kwa imani Habili akatoa sadaka iliyo bora. Pasipo imani huwezi kutoa sadaka iliyo bora. Ama hautatoa, au ukitoa hautatoa sadaka iliyo bora bila imani. Soma mstari wa 17. Wa 17.
Mstari wa 17 nao unasema,
Waebrania.
kwa imani Abrahamu alipojaribiwa
Kwa imani Abrahamu alipojaribiwa
akamtolea Isaka awe dhabihu,
akamtolea Isaka awe dhabihu.
na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtolea mwanawe mzaliwa.
Ndio?
Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwa imani Abraham akamtoa mwanaye Isaka kuwa sadaka. Kwa imani. Kutoa hakutokani na utajiri wa mtu. Kutoa hakutokani na umaskini wa mtu. Ukiona mtu anasema mimi sitoi eti kwa sababu ni maskini, swala sio maskini. Ukiona mtu anatoa eti kwa sababu ni tajiri, swala sio utajiri, swala ni imani ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiki ni kiwango cha Abraham cha imani. Kwa lugha nyingine, Abraham alikuwa ni masikini wa watoto. Alikuwa na mtoto mmoja tu, kama wewe ulivyo na hicho kimoja tu, kama wewe una pesa kidogo tu. Abraham, kwa lugha nyingine, Abraham hakuwa tajiri wa watoto. Abraham alikuwa masikini wa watoto, alikuwa na mtoto mmoja, na amempata huyo mtoto mmoja, amempata kwenye uzee, na huyo ndiye mrithi wa mali zake, huyo ndiye mrithi. Mungu anamtokea Abraham. Haleluya, haleluya. Anamtokea Abraham, anataka apime kiwango cha imani cha Abraham. Ni rahisi kusema mimi nina imani, ni rahisi kusema mimi namcha Mungu. Unaposema nina imani, kuna wakati Mungu anaweza akakujaribu kwa njia ya utoaji, akasema nipe. Anamjaribu Ibrahim. Ibrahim Isaka. Bwana asifiwe. Huyo huyo mmoja anamwambia huyo huyo Isaka uliye naye, nipe. Mtoe sadaka huyo huyo. Ibrahimu hakuwaza, hakufikiri, hakumuuliza Mungu, unaniambia nimtoe Isaka, huyo si ndiye mrithi wangu? Ni huyu huyu ni naye. Ibrahimu, Biblia inasema alipomtokea usiku, anamwambia mtoe Isaka. Biblia inasema alfajiri, kabla jua halijachwa, kabla jua halijachwa, akamchukua Isaka, akachukua watumishi wake, akasema akaenda nao mpaka mlima Moria, akamtoe Isaka kuwa sadaka. Kitu gani kinapimwa pale? Imani inapimwa. Kuna mtu naongea naye hapa, alishaambiwa na Mungu, alishaambiwa na Mungu, alishaambiwa fanya jambo hili, na muujiza wake ulikuwa ni katika kuitii sauti ya Mungu. Hicho unachokitafuta kwa miaka mingi, hicho ambacho umekiomba kwa miaka mingi, hicho ambacho umelia kwa miaka mingi, umemdai Mungu nipe. Mungu akakwambia nitakupa, akakwambia nipe hiki, nitolee hiki, ukakaidi. Ulikuwa na sababu za kukaidi, ukasema inawezekanaje kitu namna hiki nenda nikatoe? Inawezekanaje? Sitoi, nitoe, nitoe.
Nibaki sina, nitoe. Nikampa mchungaji yale, nitoe, sitoi. Haleluya, haleluya. Aliye na imani katika kutoa, haleluya, haleluya. Anapotoa imani yake ni kwa Mungu, anajua hapa mimi nampa Mungu, hapa simpi mwanadamu. Aliyeniambia nitoe ni Jehova. Ndicho ambacho Ibrahimu akasema, haijalishi nina Isaka peke yake, haijalishi nina mtoto mwingine, lakini aliyeniambia, haleluya, aliyeniambia ni Jehova. Ninajua anaweza atakachokifanya, anaweza kumfufua tena, akamrejesha tena, nikampata tena, anaweza. Halo, halo, huyu ndiye anaitwa baba wa imani. Hajawahi kusikia muujiza wa mtu kufufuka, hajawahi. Hajawahi kusikia habari za kwamba Mungu anafufua, hajawahi. Lakini Biblia inasema alijua hata kama nitamtoa Isaka nitamchinja, najua huyu Jehova anaweza kumfufua tena Isaka, anaweza. Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani. Kinachokuchelewesha ni imani yako kwa Mungu. Kinachokufanya ushindwe kutoa sadaka bora, kinachokufanya ushindwe kutoa sadaka, shida sio maskini ulionao, shida sio tajiri ulionao, shida ipo kwenye imani. Imani. Unajua nikitoa napoteza. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mtu wa imani anaelewa kama ninatoa, haijalishi natoa kwa kiwingi kiasi gani, anajua haki yangu Jehova sio dhalimu, haki yangu itakaa milele. Haogopi kutoa, haogopi. Nitafilisika nikitoa, nitafilisika nikitoa, nitafilisika. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, kutoa kwa Mungu Samuel, kama unatoa kwa imani, kutoa kwa Mungu hakufilisi. Haleluya. Nijapoanguka mara saba, maana ninafanya kwa Bwana, nijapoanguka mara saba nitainuka tena. Sema imani kwa jina la Yesu. Wenye imani katika kutoa hawaogopi kutoa, wenye imani kwenye kutoa hawaoni shaka, wanajua maana nampa Mungu, Mungu anaweza kufufua tena kilichokufa. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliye na imani kwa Mungu kwa utoaji, kadiri anavyofanikiwa ndivyo ambavyo utoaji wake unavyozidi kuongezeka. Alisema hapa mwanafunzi mmoja akasema, mimi kwenye utoaji, kwa sababu bado kiwango changu cha sadaka, anasema kiwango changu cha kutoa sadaka mimi huwa ni kile kile, kana kwamba sibarikiwi, lakini nilipaswa ninapozidi kubarikiwa hata kiwango changu cha kutoa kiongezeke. Tangu mtu ameokoka sadaka yake ni buku. Tangu mtu ameokoka sadaka yake ni 200. Tangu mtu ameokoka sadaka ni ile ile.
Lazima hata kwenye kutoa, lazima utoaji wetu uongezeke pia. Halo, halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa nini kiwango cha mtu cha kutoa zaka ni kile kile tu? Mtu wa mshahara, mtu wa mshahara sawa, lakini mtu ambaye sio wa mshahara ni mtu ni mfanyabiashara, ni mtu ni mfugaji, ni mtu ni mkulima, ni mtu ni fundi. Kwa nini kiwango chako cha kutoa ni kile kile tu? Samuel akasema asubuhi, kuna andiko lako Samuel hapo, nisipolisoma hapa baadaye utaniona ofisini nitakusoma. Tipo kuliko. Nisema Samora huwa yeye kila siku anapopata, kila siku lazima atume zaka. Sasa mimi siwezi kukaa nayo, natuma na mwingine tena na rafiki niko. Unaona namna mtu anavyotuma, kuna wakati anatuma kimezidi, kuna wakati ametuma kimepungua. Kwa kiwango kile mtu anachotuma cha zaka, najua anatuma kwa uaminifu, inanifanya mimi nijue huyu mtu anapanda au anashuka. Nikiona kiwango kimepungua, namwambia Mungu, huyu jana mambo ya kuenda sawa sawa, huyu leo mambo ya kuenda sawa sawa, mbona zaka imepungua, muongeze. Kama kiwango chako ni hicho hicho, na wewe ni mfanyabiashara, Jumapili ni ile ile ulitoa, hata leo najua utatoa tu, labda somo hili likubadilishe leo. Kama ulishachukua bahasha, ulishaweka ulioweka Jumapili iliyopita, kama Jumapili nyingine, somo hili hiki ni kipimo, likupe kujipima. Tafuta namna, chomoka, fanya vyovyote, piga mahesabu ukiwa kwamba hiki kiwango sicho nachopaswa kutoa, natoaje kila siku hiki hiki, mimi kinanisaidia. Haleluya, haleluya. Sitajua Pastor Musa anaongezekaje kwenye kipato. Kinachofanya nijue ni namna Musa anatoa zaka kwa uaminifu. Kikipungua nalia. Kuna mtu mmoja nimemzoea. Yeye nimemzoea, nafikiri ni Mama Paulo. Mama Paulo nimemzoea. Huyu mama ni mama anamcha sana. Nikiona kiwango kimepungua, nampigia simu. Sio nampigia simu namwambia mama vipi? Namwambia mama, najua wiki hii mambo hayakwenda sawa, na kuombea wiki inayokuja Mungu akufanikishe zaidi. Kumpigia kila mtu, sababu huyu kwa sababu leo kuna kiwango anatoa mpaka mimi nasikitika, nasema Mungu, huyu mama hii sio level yake. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kuna mtu alianza kutoa kidogo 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 kidogo, anapanda akishuka. Nilifahamu uaminifu wake. Anapanda anashuka, akishuka akishuka, nikiwa nimepiga magoti hapa, naomba Mungu, huyu kiwango wiki hii kimepungua, Mungu hukumbariki kama wiki jana, nataka wiki hii mtu huyu mzidishe, ni mwaminifu. Bwana atusaidie. Kadiri anavyopata ndivyo ambavyo kiwango chake kinavyoongezeka. Anatoa mpaka naogopa.
Sawa sawa au anakosea mahesabu? Na nikafuatilia, nikamtuma mtu mmoja, nikamwambia nisaidia kujua. Ni namna kuna lugha tu nilitumia tu kuongea, yeye kujua nilichokuwa namtumia. Nikamwambia nisaidie kujua, ninaogopa. Akaniletea majibu akasema, mimi vile ninavyotakiwa kutoa ndivyo ninavyotoa, kwa hiyo siko nakosea, natoa kulingana na vile napata. Nikamwambia Mungu, wow. Nikamwambia Mungu, mimi nataka namna hii, nataka namna hii. Umemsikia Yohana katibu wetu siku anasema kuna mtu alikuwa anatoa zaka nyingi, mimi natoa kidogo. Anasema ili niuma, kwa nini nitoe kidogo alafu yeye atoe kingi? Anasema iliniuma. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nasema kinachomsukuma mtu kutoa sio utajiri. Wako matajiri hawatoi, wako maskini sana wanatoa. Yesu anamwambiaje mwanamke? Anasema basi kwenye chombo cha hazina akawaona matajiri wanatoa sadaka yao mule, na akawamuona mwanamke mmoja mjane maskini alitoa senti 2. Yesu anakagua namna tunavyotoa. Halo, halo, haleluya. Chombo kinapokaa hapa, kinapokuwa kipo hapa. Asante Samora, Samora safi sana. Kuna siku hizi kuna watu wanakuja kama anaweka mkono hivi, kama anaweka na nini, afu anachukua. Nafikiri sikumwambia Samora afanye hivyo, labda kama kaelekea, lakini nafikiri ana uzoefu kama kuna mtu anaweka kama mnyenyekevu fulani hivi, kama anaweka kama afu anaachia, anachoma 5,000 anatoka nayo. Sasa achana na Samora. Hello. Unapotoa sadaka hapa, unapopanga mstari hapa, hapa na kuwapo Yesu mwenyewe. Mwenyewe anajua usanii unaofanya na ujua. Huo usanii unaofanya hata leo umejipanga kufanya usanii, huo usanii acha. Acha. Unajiroga, acha. Anakuwapo mwenyewe hapa, yupo, anaangalia, yupo. Akamwona matajiri, akamwona mjane mmoja masikini ametoa senti 2, anaangalia. Hapimi kulingana na wingi unaofanya. Yesu ana kiwango chake anaangalia cha kujua huyu ametoa kwa usahihi ama amepiga manyanga. Anaelewa. Bwana atusaidie. Utampiga changa la macho Yesu. Mimi mchungaji, unaweza kumpiga changa la macho ukamdanganya, lakini Jehova Yesu Kristo anajua kwamba umepiga changa la macho. Imani. Mchana wa leo Mungu akupe imani ya kutoa. Sema mchana wa leo imani yako kwa Mungu ya kutoa iongezeke kwako. Sababu ya pili ni kukosa neema ya kutoa. Kukosa neema ya kutoa. Kuna mtu yuko nje Mwingize ndani. La hawezi kuabudu, mwambie ondoke. Kukosa neema ya kutoa. Ndugu zangu, utoaji ni kama vile imani. Utoaji unahitaji neema ya kutoa. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza pekee. Soma Samuel.
Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndio.
Tena ndugu zangu, twawaarifu habari
Tena ndugu zangu, kwa habari
ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
ndio waliopewa makanisa ya Makedonia. Endelea.
Makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao.
wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi wa uliowaongezea.
Soma tena hapo Samuel.
Anasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
wingi wa furaha yao
wingi wa furaha yao na umasikini wao uliozidi kuwa mwingi
na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Makanisa ya Makedonia ilikuwa kama kanisa matatu. Ilikuwepo kanisa ya Filipi, ilikuwepo kanisa ya Beroya, nafikiri ilikuwepo na kanisa basi la Makedonia lenyewe. Kitu ambacho Paulo analia na wasifia makanisa ya Makedonia ni neema ya utoaji waliokuwa nayo. Anasema watu wa Makedonia, pamoja na kwamba walikuwa wakijaribiwa na dhiki nyingi na umasikini uliokuwa mwingi, lakini umasikini ule na dhiki ile iliwaongezea furaha, ikaongezea na utajiri wa ukarimu. Waliendelea kutoa dhiki waliokuwa nayo, umasikini waliokuwa nao au kuwazuia kutoa. Walipata neema ya kutoa pamoja na kuwa maskini, pamoja na kuwa na dhiki, lakini walizidi kuwa watoaji. Kutoa ni neema. Mchana wa leo Mungu akupe hiyo neema, upewe hiyo neema. Nasema upewe hiyo neema. Neema ni nini? Neema ni kuwezeshwa kufanya jambo ambalo ni jambo gumu kulifanya. Unawezeshwa na Jehova mwenyewe. Unaweza ukawa na imani ya kutoa, unaweza ukajua faida za kutoa, unaweza ukajua aina za kutoa, unaweza ukajua matumizi ya sadaka, lakini pasipo neema ya kutoa utashindwa. Ndio maana mtu anasema, wanafunzi wanasema, naelewa, naijua kweli ya kutoa, najua utoaji ulivyo, lakini napata na maumivu kwa sababu natamani kutoa lakini nashindwa. Kinachofanya ushindwe kutoa kama sio imani, ni neema ya kutoa haipo. Nasema mchana wa leo, kanisa la mahali hapa, Bwana achilie neema ya kutoa, Bwana achilie neema ya ukarimu. Tukipewa neema ya kutoa, maisha yetu yatakuwa rahisi, tutainuka, tutabarikiwa, watu watashangaa, tutakamata uchumi wa Tanzania, watu watakwenda Ulaya, watu watakwenda Dubai, watu watakwenda Uturuki. Bwana akiachilia hii neema, Pokea hii neema, hii neema ya utoaji imebeba utajiri wako, hii neema ya utoaji imebeba muujiza wako, hii neema ya utoaji milango yako. Nasema hii neema barikiwe, nasema hii neema mimi naitaka hii neema. Paulo anawaambia watu wa Korinto, anawaambia mupewe hii neema. Kanisa la Korinto lilikuwa kama kanisa la leo. Kanisa la Korinto walikuwa ni watu mabahili, walinena kwa lugha, walikuwa na utajiri wa kila karama. Ikija swala la kutoa, mikono nyuma. Haleluya, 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 haleluya. Kanisa la Makedonia, makanisa ya Makedonia, ukanda wa Makedonia ni Ulaya ya leo. Ulaya unayoisikia leo, haleluya. Hii Filipi, Hispania unayosikia leo, Kanada unayosikia leo, Marekani unayosikia leo, Uingereza unayosikia leo, ni Makedonia ya zamani, ndio ambao wanatuletea misaada. Tunapokea makanisa ya Tanzania, wanapotuletea misaada tunaendelea kuwa maskini, wao wanaendelea kutajirika. Walituletea maombi, wakatuletea vingine, swala ya utoaji hawakutuambia. Nasema Watanzania, erevukeni, pasipo kutoa Tanzania hatuwezi kuchomoka, pasipo kutoa walokole tutachomoka. Ukitaka kuwa giant wa imani, lazima Bwana akupe neema. Rikorama zaka, upewe neema. Pokea hii neema, pokea Mama Paulo hii neema. Liko rama zaka, pokea, nasema hii neema ipokee, hii neema itakuinua, hii neema itakupeleka mbali. Achana na hao wanaokudanganya, wanaokuambia hapana. Kutoka kuwatajirisha wachungaji, nataka nikwambie hapana. Wao wanaokuambia hivyo wanatajirisha waganga wa kienyeji, wao wanaokuambia hivyo wanatajirisha manabii wao, lakini wanakuambia wewe achana na hayo mambo, achana na hayo mambo. Nakwambia hii neema ikija kwako, mafundisho ya uongo hayatakudanganya. Utakaa kwenye kweli, utakaa kwenye kweli ya Mungu. Likoroma zaka utatoa. Haleluya. Unaweza ukawa umetoka kwenye kabila la watu sio watoaji. Kagua kabila lako. Kuna kabila ni almaarufu kwa hiki hivi, tunafanyaga hivi. Kuna kabila kuwa mkono wa birika. Usinigombanishe na Wachaga, usinigombanishe kabisa kabisa, usinigombanishe na Wachaga. Yeye amesema kwa sababu yeye ni Mchaga, yeye ni Tarimo. Kuna kabila ni hivyo hivyo. Sasa kama unatoka kwenye kabila la hivyo la mkono wa birika, yaani wewe sio imani tu, unahitaji kitu zaidi ya imani, kinaitwa neema.
Amen.
Unaweza kuwa umetoka kwenye ukoo. Ukoo, shida haipo kwenye kabila. Ukoo, umetoka kwenye ukoo. Huo ukoo utaona hata kusaidiana wao kwa wao hawasaidiani.
Ndio maana kusikia sema kabila fulani bana, hadi ya kabila yaani wenyewe ile kabila wanasaidiana kweli, lakini kuna kabila na kimwona ndugu yake wa kabila hilo, yaani ukitaka upate kazi kwenye ile ofisi, kwenye ile cheo, usimkute mtu wa kabila lako. Akijua tu wewe ni kabila lake, akusaidie, yaani kazi utakosa. Kwa hiyo hiyo ni asili, ni nature. Kuna ukoo, kuna familia. Unatoka kwenye familia, unatoka kwenye familia, mama yako, bibi yako anasonga ugali, akisikia kuna hodi hapo, na kama kuna mtu anabisha hodi, alikuwa anasonga ugali na watoto wako hapo na wajukuu wako hapo, anachukua na tupia uvunguni kule, alafu ndo anaenda karibu mgeni. Mgeni hapo yuko tayari huo ugali kama ukuiva vizuri atajua baadaye atafanyaje. Yuko tayari mgeni akishaondoka, ndilo tungu lile la sinia la ubwabwa ndio linavutwa sasa. Sasa wewe unatoka kwenye familia ya hivyo, unapataje kupona? Unahitaji neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Upewe neema ya Mungu leo, sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sababu ya tatu, ya nne. Sababu ya nne. Sababu ya nne ni kupokea mafundisho tofauti tofauti kutoka kwa madhabahu tofauti tofauti. Na hizi ndizo nyakati Paulo alizisema. Unajifunza huku huko, unajifunza huku, unajifunza huku, unaachana na kile madhabahu yako imesema, unachukua fundisho la madhabahu nyingine, unachukua fundisho la mwalimu mwingine. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na mstari wa 4. Nitamalizia hapa, alafu siku nyingine nitaendelea na kipengele cha faida za utoaji wa sadaka. Soma hapo Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Tumalizie andiko hili, na baada ya hapo nitawaita praise and worship team, tutaabudu, alafu nataka Bwana achilie neema ya utoaji na imani ya kutoa leo, na useme amen.
Amen. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 3 hadi wa 4.
Ndio.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima kama haya,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajikusanyia walimu wengi,
watajikusanyia walimu wengi,
watakapowaambia yale tu masikio yao
watakayowaambia yale tu masikio yao wanayotaka kusikia,
yanayotaka kusikia, nao watajiepusha
nao watajiepusha Wasisikie yaliyo kweli,
wasisikie yaliyo na kuzigeukia hadithi za uongo.
wazigeukie hadithi za uongo. Nyakati alizozisema Paulo mtume ndizo nyakati tulizo nazo leo. Watu hawataki kukaa kwenye fundisho linalotoka madhabahuni pake. Watu leo wana masikio ya utafiti, wana walimu wengi, wana walimu wengi, wana wahubiri wengi, wana walimu kwenye mitandao ya kijamii, wana walimu kwenye TV, wana walimu kwenye redio. Kile ambacho hao wakifundisha tofauti na kile kinachofundishwa toka madhabahuni anakuabudu, kile ndicho anakishika. Kinachofundishwa kwenye madhabahu anakuabudu, hicho yeye anakiona sio chenyewe. Ndio wakati tulio nao, watajitafutia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie ile kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Ndicho kinachowavuruga watu leo. Akisikia mhubiri anasema huu sadaka ni za Agano la Kale, hicho ndicho anakishika. Watu hawafanyi hivyo ni kwa sababu tu mafundisho wa walimu wengi wanaambia utoaji wa sadaka sio Yesu alimaliza. Mimi nakwambia sadaka haijakoma, sadaka ingalipo mpaka leo. Mtu mmoja alijaribu siku moja, alijaribu kufata yale mafundisho, akasema sasa hivi mimi sitoi sadaka, sitoi zaka sasa hivi. Akajaribu mara moja tu, mara moja tu. Kilichompata, alirudi kwangu, akarudi kutubu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Malizia Samola Isaya 7, Isaya 3 mstari wa 7. Shift tuje tuabudu. Shika kile madhabahu inafundisha. Ukiona madhabahu inafundisha kinyume na kile unachokiamini, endelea kujifunza. Na kama kuna madhabahu unaiamini, ni afadhali kama madhabahu unaiamini, nasema mimi ndo naiamini, ukajiungamanishe na ile madhabahu.
Isaya 3 mstari wa 7 unasema, basi siku ile atainua sauti yake
Ndio basi siku ile atainua sauti yake asema,
akisema, mimi sitakuwa mponya watu,
mimi sitakuwa mponya wa watu,
kwa maana ndani ya nyumba yangu
kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi.
hamna chakula wala mavazi.
Natosha. Mimi sitakuwa mponya wa watu. Kwa nini? Nyumbani mwangu hakuna chakula, nyumbani mwangu hakuna mavazi, sitakuwa mponya wa watu. Unapokuwa unasababisha nyumbani mwa Mungu usiwepo na chakula, nyumbani mwa Mungu ni wapi? Ni nyumbani kwa mchungaji wako. Umeshawahi kuwaza Chimala, mchungaji anakula nini? Nani ameshawahi kujiuliza? Nani anajua kwa mchungaji kama kuna chakula au haipo au hakipo?
Nani asimame? Asimame mwanamke mmoja, asimame baba mmoja ambaye ana tabia ya kujua kwa baba kuna chakula au hakuna, baba anavaa ama havai. Asimame mmoja aseme hapa, mimi naelewa. Unataka Mungu aliponye tumbo lako, unataka Mungu awaponye watoto wako, unataka Mungu aponye biashara yako, unataka Mungu aponye wagonjwa wako, unataka Mungu afanye hivyo. Anasema sitakuwa mponya wenu kwa sababu nyumbani kwangu hakuna chakula. Sasa sio naitisha kwenye meza, siitishi kwenye meza, nasema ni nani leo anayesema nilishakwenda kwa mchungaji hakuna hiki nikapeleka? Nani leo? Nani? Hayupo. Naongea maneno haya, naongea na watu wanaonisikia kwa njia ya mtandao, naongea na watu wanaonisikia kwenye YouTube, naongea na watu wanaonisikia kwenye Facebook. Wewe unanisikia, wewe nasema na wewe ulishakwenda kwa mchungaji wako, unajua mchungaji wako anakula nini, anavaa nini, unajua. Anakuambia mimi sitakuwa mponyaji wako kwa sababu nyumbani kwangu hakuna chakula, nyumbani kwangu hakuna mavazi hayapo, sitaponya. Ndicho Hagai anasema. Hagai anawaambia Waisraeli, anawaambia mlitegemea vingi, mumepata vichache, mumepata mishahara inaingia kwenye mifuko iliyotoboka. Anasema kila mtu amekimbia nyumbani kwake, kila mmoja anaangalia mambo ya nyumbani kwake, kila mmoja anaangalia mambo ya watoto wake. Wakati mchungaji wako hashughuliki na maisha yake, mchungaji wako anashughulika na watoto wako, anashughulika na biashara yako, anashughulika na ndoa yako, anashughulika na maisha. Huu ninayokuhubiria leo, na la silali, naamka alfajiri kwa ajili ya maisha yako. Nimeacha familia yangu, nimeacha watoto wangu, nashughulika na wewe. Ni nani leo anayesema aseme inuke leo, aseme mimi najua. Ili si swala kampeni, ili la mtu binafsi, yeye binafsi, yeye kama yeye, sio swala la zoni, sio swala la idara, sio swala, ni mtu binafsi, yeye kama yeye, yeye kama yeye, yeye tu. Mungu amenituma kwako. Mungu amenituma nikuonye. Mungu anakukemea mchana wa leo. Mimi najibana kweli. Jana wamekwenda redioni, jana wamekwenda na gari jana, nimechongesha hela. Nimesongesha hela, watu waende redioni kuhubiri, watu warudi. Nimesongesha, nilitaka kusongesha 30,000, 30,000 ikagoma. Nilisongesha mchana shilingi 7,000, nikasema mchungaji, 7,000 ndio chakula. Nasongesha 30,000 inakataa, inaniambia mchana.
Ulisongeza shilingi 7,000. Si nilitumia 26,000 jana? Huyu hapa sasa. Imetoka hapo 26,000, nimesongesha ni deni. Fikiria, maana nahubiri Injili, maana nahubiri waliookoka ambao wapo hapa kanisani leo kwa sababu ya redio. Simama mahali ulipo. Unasema mimi niko hapa, ni redio ndio imenileta hapa. Simama. Simama. Wale waliokuja kwa redio, njoo hapa. Njoo hapa. Wewe ambao umekuja kwa sababu ya redio, kwa sababu tunakwenda kule tunalipa pesa, umekuja kwa sababu ya redio, njoo hapa. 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 Nimesongesha. Naambia mke wangu anasema wewe unakwenda kuhubiri redio, hutakwenda kwa daladala, hutakwenda. Hutakwenda, nitafanya chochote, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe vyovyote, lazima uende kwa gari, lazima. Mungu abariki sana. Ndio mkakae. Mngempata wapi Malima? Mngempata wapi dada huyu? Mngempata wapi Ombeni? Mngempata wapi huyu? Hii ni kazi ya kusema mchungaji anajitakia, mchungaji anajitakia, anaongeza mambo. Hii ni kazi. Hii ni kazi ndogo Daudi. Ni kazi ndogo hii. Ningesimamisha kwa Sehewa. Sehewa miezi mitatu minne, ana watu zaidi ya 40. Anakuambia wote walio wengi redio. Ungekuwa unatoa zaka kwa uaminifu, zaka tu. Ungekuwa unatoa zaka kwa uaminifu, zaka shukrani, ungetoa kwa uaminifu, nyumbani kwangu chakula kisingeisha. Hii ni nauli tu. Sisemi redio, sisemi 700,000 ya redio, sisemi hiyo. Si mliona siku niliandika kwenye grupu sema awamu hii iliyopita, awamu hii ya Anza Kazi za Bwana tumepata 300,000 na ngapi? Zile zingine katika 700,000 zimetoka wapi? Nimeweka meza kwangu. Muulize Maxo. Muulize Maxo, huyu Maxo. Huyu Maxo. Ninakwenda mjini, ninamwambia kitu nachouliza bei. Ndio maana mambo ya media yako sawa. Kuna kifaa kiko pale. Kile kifaa kiko pale, walikileta hapa. Kile kifaa tumenunua 900,000. Nataka kwenye mitandao ya kijamii mambo yawe safi. Niliongezea pesa za kwangu tofauti na zile za mixer, nimeongezea karibia 300,000. Mimi singekuwa nakosa chakula kwa kanisa kama hili, nisingekuwa mimi nakosa vocha, nisingesongesha vocha. Mimi nikope deni, nikope vocha, bando la shilingi 3,000 mpaka nisongeshe. Nimepata wapi pesa? Nimepeleka wapi? Nimepeleka huko. Kuna watu wako hapa, wako hapa, wako hapa wanafanya biashara, nimewapa mitaji, mimi ndio nimewapa mitaji. Mchungaji kama mimi, ukipata baba kama huyu, maisha yake yakiwa ovyo, huyu moja kwa moja ya kwako yatakuwa ovyo. Huyu ambaye ameacha maisha yake, huyu ni wa kumwangalia kama mboni ya jicho lako.
Utoaji wako ukoje? Ndio maana nasema ni chakula cha Mungu. Soma 27 Walawi ili kila mtu asikie, lakini ili pia na Samora naye anajisomea mwenyewe. Linakuhusu wewe Samora, na inahusu wengine wenye tabia kama ya kwako. Na yule aliyeniuliza aliniambia, baba, mimi nimepata shilingi nina zaka 10,000, ninunue waya au nifanyeje? Na hiyo inamhusu. 27 bado nikuangalizie. Nenda kwenye 30 hapo, hapo sogea chini kidogo. Anzia 30. Anzia 30. Kiwango cha Mungu ni kile kile. Anazungumza, alizungumza na Israeli, anazungumza na Samora, anazungumza na wewe pia. So
27 ule mstari wa 30 nao unasema, tena zaka yote ya nchi,
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni matakatifu kwa Bwana.
kama ni mbegu ya nchi, au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe,
Tena zaka yote ya ng'ombe. Kuna watu hapa, sikiliza, sikiliza. Kuna watu hapa mna ng'ombe wanaozidi 10.
au ya kondoo,
Kuna watu hapa mna kondoo wanaozidi 10. Kuna watu hapa mna bata.
kila wapitao chini ya fimbo.
Sikiliza Samora, usione haraka kama moto wa gesi. Kuna watu hapa mna kuku, mna kuku zaidi ya 10, mna mifugo, mna bata. Bata 10, mmoja ni wa Bwana, ni mtakatifu kwa Mungu. Kuku akiwa 20, wawili ni wa Bwana, ni watakatifu kwa Bwana. Kama mtu akitaka kukomboa, Samora hapo utajisomea mwenyewe hapo. Hapo mwenyewe utabaki utajimalizia mwenyewe. Nataka nieleze kuhusu kama mtu akitaka kukomboa atatoa sehemu ya 5 zaidi. Hapa Mungu anakupiga faini wewe Samora. 1 ya 5 ni 20%. Maanake kama zaka yako ilikuwa ni 4,000, ndio hiyo. Sasa utatakiwa kuongeza 20%, maanake uongeze fungu la 20. Unatakiwa ulipe, ukomboe 4,000 na 4,000 na 4,000, 12,000. Mungu anakudai, utaituma kwa njia ya simu, utakuwa una kesi na Mungu. Ile 4,000 itoe leo, alafu ile inayobaki ile ya 20% hakikisha unafanya haraka kuituma. Hiyo ni ya Mungu pia, ili iwe fundisho kwa mtu mwingine. Unapokula zaka ukapeleka kwenye matumizi mengine, ukasema nakula kwanza hii, nitakuja kutoa baadaye, 20% na kuhusu, utatoa 30%. Umekula 100,000, unatakiwa kutoa 300,000. Ndicho kiwango cha Mungu hicho. Usisemege mchungaji hakutufundisha. Mimi kwenye utoaji, kwenye somo la utoaji, yani ni professional yangu hii, Mungu amenifundisha. Ukuti hiki na kufundisha hiki. Ukuti mna makanjanja, naweza nikasikiza anafundisha, waambie anafundisha, anasema, naambia hata mke wangu, huyu hapa ameenda sawa, huyu hapa hayuko sawa. Mimi nikifundisha kitu, nikisema kitu, nimekifanyia utafiti, nafundishwa na Mungu. Mungu akupe imani ya kutoa. Mungu akupe neema ya kutoa. Utoaji wako ubadilike kuanzia leo. Nasema utoaji wako ubadilike kuanzia leo. Njoo praise and worship team tuabudu. Alafu Bwana mimine neema yake leo aliyoisema.
Tusimame wote sasa. 15. Acha nisome hapa. Zekaria 12 mstari wa 10. Bwana achilie neema yake ya ukarimu, neema ya utoaji na imani ya utoaji. Kila mmoja utakwenda mbele za Bwana. Unajua namna unapaswa kutubu, utatubu. Unapata uhitaji msaada wa Mungu, unaweza ukapita mbele hapo baadaye ukisikia kwamba unahitaji msaada wa Mungu, utapita hapa mbele, tutakuombea. Zekaria 12 mstari wa 10, nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi Yerusalemu roho ya neema. Tunataka Mungu aiachilie roho ya neema mchana huu wa leo. Mungu aachilie imani ya utoaji mchana huu wa leo. Karibu praise and worship team, tuende tuabudu, alafu tutaita roho ya neema. Mwambie Bwana, nipe roho ya neema, Bwana nipe imani, Bwana nisaidie vile unavyoweza. Mwambie Bwana nisaidie, viwango vyangu vya kutoa vibadilike kuanzia leo. Karibu praise, tumwabudu Bwana.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako,
Mwabudu Mungu katika roho na kweli.
lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana.
Inua mikono yako juu kuonyesha unasarenda mbele za Bwana. Inua mikono yako juu na kuabudu. Ni ishara ya kusarenda, ni ishara ya kutii, ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kuhitaji msaada utokao kwa Bwana.
Jina lako
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana.
Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, anza kuomba rehema, anza kuomba msamaha. Mwambie Bwana, nimekukosea.
Mwambie Bwana, nimekutenda dhambi, sijawa mwaminifu katika utoaji wa sadaka, sijawa mwaminifu kwenye utoaji wa zaka. Mwambie Bwana, ninaomba msamaha jioni ya leo, mchana wa leo. Mwambie Bwana, ninaomba msamaha. Mwambie Bwana, ninaomba toba. Nilipaswa kufanya nipasayo kufanya, tazama e Bwana, nimeacha kufanya. Ninaomba msamaha leo e Bwana, ninaomba rehema e Bwana leo. Omba msamaha, omba rehema. Kila mmoja ombe rehema, kila mmoja ombe toba, kila mmoja ombe msamaha. Mwambie Bwana nisamehe leo, mwambie Bwana nisamehe leo. Bwana ametukemea leo, Bwana ametukemea leo, Bwana ametuonya leo, ametuonya leo, ametuonya leo. Omba msamaha. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Ni mara ngapi Bwana amesema na wewe? Ni mara ngapi Bwana amesema na wewe? Mwambie naomba msamaha, mwambie naomba msamaha, omba msamaha. Omba msamaha, omba msamaha. Omba msamaha, omba msamaha. Tubu mbele za Bwana leo, tubu mbele za Bwana leo. Waimbaji tuache kuimba, kila mmoja ombe toba, kila mmoja kibaki kinanda tu peke yake. Wabaki wapigaji wanapiga, wabaki wapigaji wanapiga muziki, wengine wote tuombe rehema, tuombe rehema, tuombe rehema, tuombe rehema. Hata lini Bwana atasema na sisi? Hata lini Bwana atasema na wewe? Mwambie Bwana naomba msamaha, mwambie Bwana ninaomba toba, ninaomba msamaha, nimetelekeza, nimeacha utoaji, nimekimbia nyumbani kwangu, nimeacha kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusamehe leo, Bwana tusamehe leo, Bwana tusamehe leo, Bwana tusamehe leo, Bwana tusamehe leo. Mwambie Bwana nisamehe, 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 mwambie Bwana nisamehe. Amekukemea leo, amekuonya leo, amekuonya leo. Mwambie Bwana niponye, mwambie Bwana niponye, mwambie Bwana niponye. Nina kasoro kwenye utoaji, nina kasoro kwenye utoaji, nina kasoro kwenye utoaji wa sadaka, kwenye utoaji wa zaka. Mwambie Bwana ninaomba, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Omba msamaha, omba toba, omba toba, omba toba, omba msamaha. Bwana tusamehe, kanisa lako tunatubu, kanisa lako tunatubu. Mimi binafsi kama mchungaji ninaomba msamaha Bwana, ninaomba msamaha Bwana pale ambapo Bwana nalihubiri kwa makosa, naliwaogopa watu kwa sababu kukosa sadaka. Naomba unisamehe, naomba msamaha, naomba msamaha pale ambapo Bwana sikukemea dhambi kwa kuogopa watu wataondoka kanisani, hawatatoa sadaka. Ninaomba toba, naomba toba Bwana, unapoyaleta makanisa ya Korinto, akawaombea neema, neema ya kutoa. Neema hii ikija kwako wewe utatoa, hautahesabu kiwango umetoa, hautahesabu kiwango hujapata. Neema ikija kutoa, utatoa kama kichaa, utatoa kama yule mwanamke mjane alivyotoa hadi senti ya mwisho. Bwana tupe hiyo neema, Bwana tupe hii neema. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema. Utaiba zaka mpaka lini? Utaiba matoleo mpaka lini? Utaiba mpaka lini? Bwana mwambie, mwambie Bwana nimekuibia mifugo, mwambie Bwana nimekuibia mapato yangu, kwenye mapato yangu Bwana nimekuibia, naomba msamaha leo, naomba msamaha leo. Ita hiyo neema, ita hiyo imani, imani ya utoaji, ita hiyo imani, imani ya utoaji, ita hiyo neema, ita hiyo neema.
Bwana, nipe imani ya kutoa. Mbona kwa waganga wa kienyeji, mbona ulitoa sana? Mbona ulitoa ng'ombe? Mbona ulitoa mshahara wako ulipokwenda kwa waganga wa kienyeji? Mbona hayo mafuta ulipokwenda kwa mafuta, mbona ulinunua mafuta kwa thamani kubwa? Huyu Mungu mbona unamnyima? Huyu Mungu wa kweli anayeweza kukuinua, mbona unamnyima leo? Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Angalia kiwango ulichotoa kwa waganga wa kienyeji kabla hujaokoka, linganisha na kiwango unachotoa kwa Mungu leo. Linganisha na kiwango, linganisha na hizo sadaka unazotoa kwa Jehova leo. Kwa mganga ulitoa kuku, kwa mganga ulitoa kondoo, kwa mganga ulitoa bata, mbona kwa Mungu ni mchoyo? Mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana nipe neema, hiyo neema ije kwako. Rabababababa, rabababababa, rababababa, omba omba. Hiyo neema ikija kwako itakufungua ugonjwa wako, wala hutahitaji kuombewa, wala hutahitaji kuombewa ugonjwa wako, wala hutahitaji kuweka mikono juu ya kichwa chako. Neema ikija kwako, neema ikija kwako inakuja na muujiza. Utoaji ukija kwako unakuja na kuinuliwa, unakuja na uponyaji. Pokea imani, pokea imani ya Ibrahimu, pokea uchaji wa Ibrahimu, pokea. Rababababa, ribabababa, rababababa, rababababa. Nasema pokea, pokea, pokea hii neema. Wewe ambaye unasema nahitaji msaada wa Mungu, nahitaji msaada wa Mungu, kimbilia hii madhabahu. Rababababa. Kwa akili yako utaweza, hautaweza. Unahitaji neema ya Bwana. Watumishi wa Mungu, kama uko sawa sawa, weka mikono juu yao, ita hii neema, ita hii neema. Tumemwibia Bwana, tumemwibia Bwana, tumelalamika biashara haziendi, tumelalamika mambo hayaendi, lakini umeiba, umeiba malimbuko, umeiba shukrani, umeiba zaka, umeiba, umeiba, umetoa sadaka kilema. Rababababa, ribababababa. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea na hii neema, neema na imani, pokea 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 neema na imani. Unahitaji imani na neema, pokea neema na imani, pokea neema na imani. Unahitaji neema na imani, pokea neema na imani, pokea neema na imani, pokea neema na imani. Ukiombewa rudi kwa nafasi yako, pokea neema na imani. Nilikuweka mikono, rudi kwa nafasi yako, pokea neema na imani, pokea neema na imani, pokea neema na imani, pokea neema na imani, pokea neema na imani. Unahitaji imani, unahitaji neema, pokea neema na imani, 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 pokea neema na imani. Bwana atalinda, atatuonya. Pokea neema na imani, anataka kutuinua. Pokea neema na imani, pokea msaada wa Bwana, pokea neema na imani, pokea neema na imani, pokea neema na imani, pokea neema na imani. Pokea neema na imani, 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 pokea neema, pokea neema na imani, pokea neema na imani. Rababababa, ribabababa. Unahitaji neema, pokea neema tena, pokea imani tena, pokea neema, pokea neema, imebeba muujiza wako. Pokea neema, neema hii, pokea neema, pokea imani, pokea neema, pokea imani, pokea neema, pokea imani, pokea neema.
Rabababababa. Hautatoa kwa miungu tena. Pokea neema na imani, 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 pokea neema, pokea imani, pokea neema na imani. Imani ya Ibrahimu ipokee. Pokea neema na imani, pokea neema na imani. Kuna giza hapa, kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa ndio iliyofunga maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ondoka, ewe roho ondoka, ondoka ewe roho. Kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa. Aiondoka sasa, aiondoka sasa, ondoka sasa. Acha tumbo, acha tumbo, achia, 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 toka uende. Pokea neema. Hautatoa kwa miungu tena, utatoa kwa Bwana. Pokea neema, pokea kufunguliwa, pokea neema, pokea neema, itainua maisha yako. Pokea neema, pokea javani, pokea neema, pokea neema, pokea imani, imani ya Ibrahimu ipokee. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, itafungua maisha yako. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Naondoa hiyo roho, naiondoa hiyo roho, ni roho ya umaskini. Naiondoa hiyo roho, naiondoa hiyo roho, naiondoa hiyo roho. Ninaachia neema ya utoaji, ninaachia neema ya utoaji, ninaachia imani ya kutoa kwa jina la Yesu. Pokea hii neema, pokea imani, pokea hii neema, pokea hii neema. Utafanya zaidi na zaidi. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii imani, pokea imani ya Ibrahimu, pokea imani ya Ibrahimu, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, neema ya kutoa, pokea leo. Rababababa, ipokee leo. Pokea hii neema, pokea hii neema, neema ya ukarimu, neema ya utajiri. Pokea hii neema, pokea imani, pokea hii neema, pokea hii neema, neema ya utoaji, pokea hii neema, pokea hii imani, pokea baba yangu, pokea hii neema, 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 pokea hii neema. Hautakemewa kwa habari ya kutoa. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema. Ndani ya neema hii kuna muujiza. Pokea hii neema, pokea imani, imani ya Ibrahim pokea katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia hii neema, neema imwagwe kwako, imwagwe kwako. Wewe ni nyumba ya Daudi, pokea hii neema, pokea roho ya neema, pokea roho ya neema. Imebeba muujiza wako, imebeba uponyaji wako, imebeba muujiza wako. Pokea neema hii, pokea imani, imani ya Ibrahimu. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, neema ya ukarimu, neema ya utoaji, pokea kwa jina la Yesu. Pokea hii neema, pokea hii neema. Naita hii neema, wewe ni wa kuinuliwa. Hii neema imekosekana kwako, kiwango ulicho nacho si kiwango chako. Hii neema ukiipokea itainua maisha yako, imewainua wengi. Pokea hii neema, pokea hii imani, pokea hii neema, pokea hii imani, pokea hii neema, pokea hii imani, pokea kwa jina la Yesu. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema. Neema hii ikiwa kwako, neema hii ipokee. Pokea imani ya kutoa, pokea imani na neema ya kutoa. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema. Imebeba kuna. Pokea hii neema, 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 pokea imani, pokea hii neema, pokea imani ya kutoa, pokea hii neema, pokea hii neema. Hii neema nayo kuachilia kwako inavunja mifupa. Pokea hii neema ya kutoa.
Mashetani hayatakuzuia kutoa. Pokea hii neema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu pokea hii neema. Riba baba baba raba baba baba riba baba, neema itakuinua, neema itakupeleka mbali. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii imani, imani ya Ibrahimu, imani ya Ibrahimu. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii imani, pokea hii neema, pokea hii neema. Hii neema itainua maisha yako. Pokea roho neema, roho neema aje kwako, roho neema aje kwako, roho neema aje kwako. Atakushangaza, atakushangaza, atakushangaza. Naita roho neema, naita roho neema, naita roho neema. Riba baba baba, riba baba, umepewa hilo, imerudi tena. Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema. Neema ya utoaji ipokee, ipokee. Pokea imani, pokea imani, pokea imani ya kutoa, pokea imani ya kutoa, pokea imani ya kutoa, pokea neema ya utoaji, pokea hii neema, pokea hii neema. Hii neema naiachilia kwako, hii neema naikuachilia kwako, naiachilia kwako. Pokea hii neema. Uko hapa, kimbia mbele za Bwana. Unasema nilielekezwa, niliambiwa nifanye jambo fulani, lakini sikufanya. Njoo mbele za Bwana, njoo mbele za Bwana. Bwana ananiambia kuna mtu aliniambia, nilimwagiza, nilimwambia afanye kitu lakini hakufanya. Liko ramasaka rabababa. Kumbuka Bwana alisema na wewe, kumbuka Bwana alikusemesha, alitaka kutendee jambo ulipoacha kufanya. Liko ramasaka ribababa rabababa. Kuna watu walikuwa na tabia ya kutoa, alikuwa anatoa kwa ajili ya jambo fulani, lakini sasa ameacha kwa kutokuona matokeo. Panga mstari wa nyuma. Kuna mtu alikuwa anatoa, amechoka kutoa, amekata tamaa kutoa, ile tabia ameiacha. Ulikuwa na tabia hiyo, Bwana alisubiri mpaka atakaporidhika na sadaka yako. Bwana alisubiri mpaka atakaporidhika na kiwango chako cha kutoa. Hukupaswa kuacha kutoa, ulitakiwa uendelee kutoa mpaka asikie harufu ya kupendeza. Ulipaswa endelee kutoa katika jina la Yesu. Bwana akurehemu ukafanye kile ulichoambiwa. Bwana akurehemu ukafanye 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 ulichoambiwa. Kuambiwa jambo sio sadaka, hata kufanya kwa mikono yako bado uliambiwa jambo, ule utumishi uliambiwa, umeacha kufanya. Bwana akurehemu ukafanya ulichoambiwa. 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 Bwana akurehemu ukafanya ulichoambiwa kwa jina la Yesu Kristo, ukafanya ulichoambiwa. Bwana akurehemu ukaendelea kufanya ulichoambiwa. Bwana akurehemu ukafanya na kuendelea ulichoambiwa kufanya. Bwana akurehemu ukafanya ulichoambiwa na kuendelea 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 kufanya.
Bwana anakurehemu leo. Bwana anakufungua leo. Bwana anapiga watesi wako. Bwana anapiga watesi wako. Bwana anapiga watesi wako. Anapiga watesi wako kwa njia ya sadaka, kwa njia ya utayari huu. Watesi wako wanapigwa, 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 ndio wanapigwa, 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 wanapigwa kwa sadaka, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Hiyo roho inakuachia, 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 hiyo roho inakuachia. Roho ya kiganga inakuachia, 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 inakuachia. Walikufunga kwa sadaka, walikufunga kwa sadaka. Leo napiga hizo kafara, hizo kafara, hizo kafara, hizo kafara, hizo sadaka zao nazipiga leo, napiga leo, napiga leo, napiga leo. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Ulimfunga kwa sadaka, ulifunga kwenye kitovu. Rabababa, ulichukua kitovu chake, ulichukua kitovu chake, ulichukua kitovu chake. Unafungua leo, nafungua leo. Aondoka, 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 aondoka. Nakata hicho kitovu, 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 kitovu cha bibi, kitovu cha bibi, kitovu cha shangazi. Nakata, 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 nakata leo, nakata leo, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuacha huko, nakuweka huru, nakuweka huru. Rabababa, rabababa, umewekwa huru. 1, 2, 3 kwa jina la Yesu. Kuja ili niombewe kwa ajili ya tatizo langu. Mbona baba mchungaji hajaniombea? Njoo nikuombe. Nisio na deni kwako. Lakini najua nilivyoomba, mimi nimeomba. Simama tu, simama, simama tu. Chukua mtoto, ribabosh. Uweza wa Bwana ulikuwepo upate kuponya. Hata mahali hapa tangu asubuhi tumetangaza kuna uweza wa Bwana. Kinachowasaidia watu ni uweza wa Bwana. Umekuja umetusikia kwenye redio. Umekuja na shida yako ya muda mrefu. Nami nakuhakikishia riko ramasaka ribabosh ribabosh. Funika macho yako. Funika macho yako. Funguliwa leo. Ufunguliwe leo. Namfungua leo. Namfungua leo. Namfungua leo. Namfungua leo. Namfungua leo. Namfungua leo. Na kufungua. Na kufungua. Na kuweka huru. Na kuweka huru. Hayo mashetani hata kukalia tena. Na kuweka huru. Ile tatizo linaondoka. Na kuweka huru leo. Na kuweka huru leo. Nakata hivyo vifungo. Nakata hivyo vifungo. Nakata hivyo vifungo. Navunja hiyo nila. Kuna nila ya uovu iko hapa. Kuna nila ya uovu iko hapa. Kuna kifungo kipo hapa. Kuna kifungo kipo hapa. Navunja leo. Nakata leo, nakata. Nakata leo, nakata. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Weka mkono wake hapo. Weka mkono hapo. Rababababa. Ribababababa. Kwa jina la Yesu nakata. Nakata, nakata, nakata. Wekwa leo. Wekwa leo. Matatizo yako unayaacha hapa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Na kuweka huru leo. Na kuweka huru leo. Na kuweka huru leo. Na kuweka huru leo. Ufunguliwe leo. Kwa jina la Yesu umewekwa huru. Kwa jina la Yesu na kuweka huru leo. Kwa jina la Yesu na kuweka huru leo. Hautaonewa tena. Hautaonewa tena. Hautaonewa tena. Hautaonewa tena. Hizo roho zinakuachia. Hizo roho zinakuachia. Nawaona Wayebusi hapa. Nawaona watesi hapa. Naona mashetani hapa. Namuona shetani hapa. Namuona shetani hapa. Sasa naondoka. Sasa naondoka. Sasa naondoka. Sasa naondoka. Sasa naondoka. Sasa naondoka. Sasa naondoka.
Sasa naondoka, sasa naondoka, sasa naondoka, sasa naondoka, sasa naondoka. Unawekwa huru leo, umewekwa huru kuanzia leo. 1, 2, 3. Amen. Kwa jina la Yesu nakuweka huru. Kwa jina la Yesu nakuweka huru. Kwa jina la Yesu nakuweka huru. Nakuweka huru. Shida yako basi, kesi yako imeisha. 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 Nakuweka huru leo. Nakuweka huru leo. 1, 2, 3, umefunguliwa. Kwa jina la Yesu. Ribabosh. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Shika chini ya kitovu chake hapo, shika Mama Elisha. Chini ya kitovu chake hapo. Kuna kitu kimefungwa hapo. Kuna fundo naliona hapo. Kuna fundo naliona hapa. Kuna fundo naliona hapa. Nakata hilo fundo. Nakata hicho kifungo. Nakata hicho kifungo. Nakata hicho kifungo. Kuna ushirikina ulifanyika hapa. Kuna ushirikina ulifanyika hapa. Waliiba nguo yake. Waliiba nguo yake. Waliiba nguo yake. Waliiba nguo yake. Kwa jina la Yesu Kristo na kufungua leo, na kufungua leo, na kufungua leo. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Umefunguliwa. Yesu anakufanya upya leo. Yesu anakufanya upya leo. Anakufanya upya. Unafanyika upya. Unafanyika upya. Unafanyika upya. Unafanyika upya. Unafanyika upya. Unafanyika upya. Hayo maradhi yanaondolewa. Hayo maradhi yanaondolewa. Hizo ndoto unazoziota ni maboshi nazifuta. Nafuta. Kuna roho inakufuata, roho ya babu iko ramasaka. Roho za mababu za mabibi zinakufuata, zinakufuata, zinakufuata. Naziapisha leo, naziapisha leo. Toka, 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 toka. Amefunguliwa tangu leo. Ugonjwa wako umefutwa katika jina la Yesu. Laana zimefutwa kwa jina la Yesu. Amen. Baba, Baba umesema kila ajaye kwako hautamtupa. Mwanamke huyu amekuja kwako, amekuja kwako, amekanyaga kwenye madhabahu hii, nami ninatangaza kesi yake, shida zake zote anaziacha hapa, anaziacha katika madhabahu hii, anaziacha katika madhabahu hii. Namweka huru kuanzia sasa, namweka huru kuanzia sasa. Hakuna jini litakalokutesa tena. Ilo jini likuachie, huyo jini akuachie, huyo jini akuachie, huyo jini akuachie. Unafunguliwa leo, unafunguliwa leo katika jina la Yesu. Matatizo yako yote ya miguu yako, matatizo ya mgongo, matatizo ya kifua, matatizo ya kichwa, yote nayaondoa katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, nakuvua hiyo roho, nakuvua hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, nakutakasa kwa damu ya Yesu, ninakutakasa kwa damu ya Yesu. Hautaonewa tena, hautatumikishwa tena katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, binti huyu sio yeye, binti huyu ni roho, ni roho. Ikitoka hiyo roho anakuwa ni binti mzuri, anakuwa ni binti mzuri. Nasi tumemhukumu, tumemhukumu kwa sababu si yeye, ni roho. Roho inamfanya aonekane hafai. Nami naiondoa hii roho, naiondoa hii roho, naiondoa hii roho, hii roho naiondoa, hii roho naiondoa, napiga hiyo roho, napiga hiyo Simama juu. Inua mikono yako juu.